Ukimention kwamba Platnumz ni Diamond unamuita ni babu yake, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo unaona unathibitisha kwamba wewe Zuchu unamuita bibi. Amini unamuita mama.
Mama.
Zuchu si ni mama yangu, ulikuwa unazungumzia kitu gani?
Yaani kivipi?
Yaani asikii hasa umeuliza swali ili ujizungushe.
Yaani kivipi yani? Kwa wazazi Baba Levo.
Diamond Platnumz ni baba yangu mlezi.
Na Zuchu ni mama.
Zuchu ni mama yangu mlezi. Wako wananilea, wametulea mimi na familia yangu, tunapata hivi madili ya bampi na nini, tunapata mahela, maisha mengine yanaendelea. Sasa mbona mnamtaka kumshambulia? Yes, na ndio maana nimesema namuombea mama yangu mlezi Zuchu na baba yangu mlezi Diamond Platnumz wapate mtoto, tuwashindilie bampi za kutosha, mtoto wao wawe anatumia bidhaa bora. Sio bana, yes.
Kubwa kabisa.
Ah, nitolee kelele.
Wazazi wako kule Kigoma na walezi wakiliona hili unaenda mjini kuita kuwapa watu heshima hiyo,
Sasa mbona hataki?
Yeah.
kama labda ungewapa wao, huoni kama watajisikia vibaya?
Sasa mimi nadhani kitu kizuri ambacho nataka nikuulize. Kwani baba mlezi unajua maana yake ni nini? Si mtu anayekulea.
Sasa wewe
Sasa nani?
Wewe Zuchu anakulea kwa namna gani? Zuchu.
Ha! Haya madili yote napata ni nani? Huyu ni mweu. Unajua? Afu kali mastori, naomba fukuza huyu. Zuchu na Diamond ndio wako wananilea sasa hivi familia. Mimi ningeweza kukaa huku naenda kulipa mamilioni 2 kwa mwezi. Ningeyatoa wapi? Milioni 24 kwa mwaka. Si umeona hata ndugu yangu Doto Magari kaamua kukaa sehemu hapo hapo ni ukweni, si ni wapi? Kajumba ni kadogo, hapa hapo choo, hapa jiko kaweka juu ya friji, kila kitu. Ni hatari. Ni hatari kwa sababu ya maisha. Wala fa basi ala nini? Sehemu kuna chumba cha nanili cha Doto Magari kuna mchwa wanakula kila kitu. Yaani mle.
Unapoongelea album ya Harmonize unaenda straight kabisa, straight kabisa, na zinakuwa zinamhusu msanii mpya wa WCB kwamba Dvoice, quality yake mbaya kwa kawaida, album yake wana force sana, zinapokelewa vipi
Yeah. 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 Sasa utofauti wa Dvoice na Harmonize ni kwamba Harmonize ni msanii ambaye ameshafanya vizuri. Kwa ukishafanya vizuri watu wanakuwa wanakuamini kwa kile ambacho wewe unakileta. So ukiboronga inaonekana kabisa kwamba sasa naona mlango wa kushuka umefunguliwa kuteremka. Dvoice ni msanii mpya wa WCB, ndio kwanza anaanza. Kwa hiyo bado ana nafasi nyingi ya kujaribu kuweza kujitengeneza kuwa mzuri, lakini mtu anayeponda nia album ya Dvoice ni muongo, kwa sababu ndio album ambayo inaongoza streaming sasa hivi kwa nchi yetu ya Tanzania. Ndio zote kote yuko namba 1 trend YouTube, yuko kila sehemu, nitakupiga wewe.
kwenye platform gani?
Yuko kila sehemu Dvoice, au hujui wewe? Nenda YouTube hapo angalia. Kumbe unauliza maswali mwandishi wa habari uangalie ufuatilie vitu.
Platform Spotify ana streams ngapi?
Oh yes, sasa ndio unaanza sasa kuniuliza sasa maswali.
Nimesema zote.
Sikia, nataka nikwambie kitu kimoja. Maswali unaniuliza ni maswali ambayo niliyakataa darasa la 7, nikasema bora mtihani ni feli niondoke zangu.
Baba Levo, tumalizie issue moja Baba Levo.
Uniletee mambo ya mahesabu magumu magumu hapa.
Tumeona ukaribu wa Rayvanny na Harmonize wamerudisha ushikaji wao ambao walikuwa nao WCB.
Yeah. Yeah.
Walikuwa na mikanganyiko lakini washamaliza. Hiyo ni moja.
Sawa.
Lakini pili pia Harmonize anaitwa karibu pia na Ali.
Yes.
Alikiba umeona huo?
Yeah.
Na even Alikiba na sasa hivi yuko free, anacheza ngoma Harmonize, anamtag afu kuona.
Yes. Yeah.
Kwenye game impact ikoje? Tuangalie kwa wao alafu tuje kwenye game.
Sisi tushatabiri hilo. Sisi tushatabiri hilo kupitia wimbo wa Baba Lao wa Diamond Platnumz. Nadhani unakumbuka Diamond kwenye wimbo wake wa Baba Lao aliwaambia hata wakiungana wapi? Umeelewa vizuri? Wataweza kweli? Wapi kushindana nasi? Hata wakiungana, yani waungane wote wawe 7. Achana na Alikiba, Rayvanny, Marioo, Harmonize. Hawa ni wanne. Tuona Marioo hapo, Marioo umemweka. Tumtoe Marioo. Wako watatu. Alikiba, Rayvanny, Harmonize wako watatu. Hawamwezi Diamond.
Kwani wanaungana kwa sababu ya Diamond?
Eh? Asa kwani umeniuliza hilo swali?
Nimekwambia unaona impact gani kwenye game? Sijakuuliza kuhusu Diamond.
Ah, nikajua labda unaona kama ndo pamoja na kuungana hawatamweza Diamond Platnumz, lakini pia ni nzuri.
Sijakuuliza kuhusu kushindana Diamond.
Wameungana ile mzidi.
Baba Levo.
Wameungana ili kama wanaungana ili no, kama ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ngoja ngoja. Mbona unaanza vita? Mbona unaanza vita?
Let me tell, niweke hii kitu clear kabisa. Diamond Platnumz hawezi kumzuia mtu yoyote asiongee na mtu yoyote, kwa sababu yeye pia kuna watu anaongea nao ambao wao pia hawaongeleshani. Kwa mfano Diamond anaongea na Marioo, Marioo na Ray ni kama ni popo mbili zavuka mto. Umeelewa vizuri? Lakini hawezi kwa hiyo kama Diamond anaongea na Marioo na anaongea na Ray, Kwa hawezi kumzuia Ray asiwezi kuongea na watu ambao labda Diamond yeye aongee nao. Hiyo Diamond wala hajasema na wala hataki. Yeye hichi kinachofanyika yeye ndo anapenda kuona Bongo Flava inazidi kushika nafasi kwa sababu yeye sino baba yuko juu.
Mimi bwana wewe unaelewa swali langu? Sijauliza kuhusu Diamond. Nimekuuliza Harmonize na Rayvanny kurudi ushikaji wao, impact ikoje?
Yeah.
Lakini pia Alikiba karibu na Harmonize, impact ikoje kwenye game? Kwa sababu mambo ya vita tulishachoka sisi Tanzania tangu kitambo.
Yeah. Hiyo ni kweli.
Wameungana, ndio nimekuuliza swali langu, impact ikoje kwenye game ya Bongo Flava? Diamond sijamtaja hapa.
Mimi nadhani okay, nataka nikwambie kitu kimoja. Impact yao ni nzuri na tunaipenda na tunaona wanachangamsha zaidi game ya Bongo Flava. Lakini kama ndo wameungana ili kumshambulia Diamond Platnumz, hiyo ndio hawataweza.
Oh, sorry, sorry,
Yaani isiwe kwa lengo baya.
Peleka huko.
Isiwe kwa lengo baya.
Baba Levo, kuna story behind zinasemekana, hawako sawa na Diamond Platnumz, ndio maana ameamua kuegemea upande mwingine wa Harmonize.
Isiwe kwa lengo baya. Yeah.
Na hata juzi kati wakati Dvoice wanamtambulisha hakuhusika lolote yoyote.
Yeah.
Baada ya story tulisikia kwamba aligombana na mtangazaji wa Wasafi TV, Wasafi FM pale,
Yeah.
Mfanya kazi.
ndio mpaka ikafikia Diamond akachukia na hawako sawa sasa hivi, wana mahusiano mazuri.
Ni kweli.
Hivi kuna ukweli kiasi gani?
Na hajashare chochote.
Diamond na Rayvanny nadhani wanachati sana kuliko Diamond na Mbosso. Nadhani hiyo iko clear. Diamond hajawahi kumchukia Rayvanny, Rayvanny hajawahi kumchukia Diamond. Naona ni watu wanafanya kazi pamoja, wanachati, wanaongea, wako vizuri, umeelewa vizuri. So haya maneno mengine yanayosema huyu akushare, akufanyaje, kila mtu ana mipaka yake, kila mtu ana formula zake za system ya kuendesha mziki wake. So kwa mimi, kwa upande wangu mimi ukiniuliza maswali ya Rayvanny na Diamond na kati naona wanavyochat, tena mimi naweza nikamtumia message Diamond asijibu, Rayvanny akamtumia akajibiwa hapo hapo. So kwa mimi naona kama wanachati zaidi na ni marafiki.
Ndio ugomvi wa Rayvanny na
Hii story ya hii
Ni mambo ya kawaida kwenye show kutokea magomvi, ni kitu cha kawaida sana. Hasa wala. Mimi mwenyewe nyinyi hamjui tu. Mimi mwenyewe nishai kugombana kwenye mashow, kwenye nini, nikasimamishwa kazi Wasafi. Sema nikisimamishwa kazi nyinyi hamwezi kujua. Sababu napiga kelele huku nje, naziba magepu.
ugomvi wa Rayvanny na Marioo.
Naziba magepu. Sasa kwa hiyo huwezi kuona kama Baba Levo amesimamishwa au hajasimamishwa kazi kwa sababu kelele ni ile ile. Hasa lakini kiuhalisia huwa inatokea kupishana kauli kwenye kazi ni kitu cha kawaida kabisa. Na sio tu Rayvanny na wafanyakazi wa Wasafi, hata Diamond mwenyewe na wafanyakazi wa Wasafi kuna vitu anataka viende hivi, vikienda tofauti anafoka kama bosi. So imekaa hivyo, hiyo ni kitu cha kawaida.
Marioo uliosema wana wako mbali
Nadhani tangu ile Paula, huyu atakuwa labda ni mambo ya Paula yale ndio alileta eka eka yeyote.
mpaka leo.
Na Paula walisema ni mjamzito sijui, lakini naona kama mimi sijaona huo ujauzito wote.
Ameona kabisa.
Sijaona. Sasa kama ni mjamzito, unaona kukuta Paula anaweza kukuta labda, unaweza kukuta tukampa labda bampi
Anyway,
kadhaa.
Mimi naomba nimalizie hapa danzo kidogo.
before hujamaliza, Harmonize juzi alikuwa anafanya interview Times, akasema aliwahi kukosa interview, I mean kukosa collab na Davido kwa sababu Davido alimapproach, lakini baadaye alivyo notice kwamba hawa jamaa wana mabifu yao, Davido alipotezea.
Tuliona yes.
Unadhani bado ni muda sahihi wa Alikiba and Diamond kuendelea kubeef?
Mimi nadhani katika moja kati ya vitu vya uongo, yaani umlipe, kwa sababu huyo Davido kufanya naye collab na maana lazima ufanye payment, ulipe, uwalipe management yake, ufanye kila kitu ili ufanye collab. Na mnaweza mkafanya collab kama marafiki tu kama kawaida. Sasa kama alikukubali wewe kama rafiki, mambo ya mabifu yeye yanamhusu nini? Bifu ya Tanzania, kwa sababu pia target ya Davido sio Tanzania. Target ya Davido ni world, ni duniani. Nyie mnagombana hapa Manzese. Uingereza wanajua nini? Kwa hiyo yeye Harmonize atakiwa komana hiyo collab yake ili iweze kwenda Marekani, Uingereza. Sisi target ya Diamond Platnumz ni kwenda kujaza O2 Arena na tutaijaza. Najua mmekaa mnabishabisha, tutaijaza O2 Arena. Mnakaa kazi yenu ni kuona haiwezekani. Inawezekana na Mungu atamsaidia mzee wangu.
Beef yake na Alikiba bado ina potential.
Hana bifu na Alikiba Diamond Platnumz. Labda kama Alikiba na bifu na Ali. Lakini Diamond Platnumz ni mfanyabiashara, kwanza yule ni mkurugenzi. Nyimbo za Alikiba tunazipiga pale kila siku. Kama Diamond ana bifu na Alikiba, si angesema tusipige nyimbo zake kwenye redio yake? Redio ni yake. Sitaki kuona wimbo wa Alikiba unapigwa hapa, angesema. Lakini mbona tunapiga kila siku, tunacheza, tunaimba, tunamsifia King Kiba, mtu wa maana kabisa. Amesema miaka mingapi? Umri
37.
37.
37.
37.
Anasema aliwahi kuimba muziki akiwa mdogo.
Alikiba 37.
Kazaliwa 86.
Kwa ngapi sasa useme?
Eh?
Ngapi?
Ni mkubwa zaidi ya
Kwa hali jamani.
40 afikisha.
Akasema kazaliwa 86, alianza muziki.
Mimi nilikuwa naona hali ni 43.
Kwa nini?
Kwa mimi kwa mawazo yangu nilivyokuwa namuona nilikuwa nampiga kwenye 43. Kwa sababu kana maumbile yake jinsi alivyo, ile maumbile ya kina Ali magumu sana kuzeeka wale. Kwa hiyo unaweza kukuta ni 43, lakini kama ni 37 tumsikilize mwenyewe, ndio mwenye miaka bwana.